Matukio ya ukatili kwa wanafunzi wa vyuo yamekuwa yakitokea na bado yanaendelea kutokea, na hivi karibuni tulisikia lile tukio la yule mwanafunzi Neema ambaye alipitia situation ya kutekwa ama kuweza kufikia katika hatua ya kulazimishwa kuolewa na mtu huenda ambaye hakumhitaji. Lakini si hivyo tu, na hivi leo tunazungumzia tukio jingine la mwanafunzi kutoka chuo. Huyu ni mwanafunzi kutoka chuo kule jijini Mbeya ambaye ni mwanafunzi wa shahada ya sheria chuo kikuu cha Mzumbe tawi la Mbeya, Shairozi Mande, umri wake miaka 21, ameuawa kikatili baada ya kutekwa na watu wasiojulikana. Na story ambayo ipo na inaelezeka ni baada ya baba mzazi kuzungumza. Baada ya kupata video hizo, baba mzazi Dr. Mabula Mande alizungumzia kwamba watu hawa ambao walimteka mtoto wake walihitaji pesa ili wamwachie huru, huku akimtumia video fupi wakimuonesha wanavyomtesa. Sasa baba mzazi wa binti huyu Dr. Mabula Mande alituma kiasi kidogo cha pesa ili mwanaye asiumizwe, lakini baadaye baba mzazi alipewa taarifa kuwa kuna mwili umeokotwa, ambapo ilithibitishwa kuwa ni mwili wa Shairozi akiwa amechomwa moto, lakini pia akiwa amechomwa visu mgongoni. Na Shairozi alianza elimu yake ya chuo cha Tumaini Arusha, ambako pia alikuwa anasomea shahada ya sheria, lakini kutokana na matatizo ya kiafya ilibidi ahame akasome chuo karibu na nyumbani, ambako pia alihamia chuo kikuu cha Mzumbe tawi la Mbeya, na hapo alianza mwaka wa kwanza na mpaka umauti unamkuta. Na ni binti mdogo ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 21. Na kwa taarifa tu kwamba msiba wake upo nyumbani kwao Mbeya kule Uzunguni inavyosemekana hivyo. Lakini baada ya tukio hili kutokea, basi jeshi la polisi jijini Mbeya liliweza kuzungumza na kuelezea kuhusiana na kupata taarifa hizo, lakini pia vyombo vya usalama bado vinaendelea na uchunguzi wa kina kubaini waliotekeleza tukio hilo na hatua za kisheria kuchukuliwa. Matukio haya yamekuwa yakitokea, wanafunzi kutekwa, kuuawa, huenda sababu zikiwa ni nyingi, lakini sababu nyingine hazijulikani, nyingine pia ikiwemo wivu wa kimapenzi. Lakini kwa tukio hili la Shairozi Mande bado haijulikana sababu ya yeye kutekwa na kuuawa kikatili kiasi hicho kwa kuchomwa moto, lakini pia kukutwa na alama ya visu vilivyochomwa kule mgongoni. Kwa hivyo jeshi la polisi mkoani Mbeya bado linaendelea na uchunguzi wa kina kubaini waliotekeleza tukio hilo na hatua kali pia kuweza kuchukuliwa. Tupige vita sana unyanyasaji ama ukatili huu kwa wanafunzi, lakini pia huenda sio kwa wanafunzi, hata kwa wale ambao si wanafunzi, kwa sababu matukio haya yamekuwa yakitokea, lakini pia yamekuwa yakiweka taharuki kwenye familia ama kwenye jamii ambazo zinatuzunguka. Lakini pia rai kwa wanafunzi wa vyuo kuwa makini sana na watu ambao wanakutana nao ama watu ambao wanazunguka nao. Huenda pia anayekufanyia tukio hilo sio mtu ambaye akawa ni mtu kwa karibu ama mtu ambaye unafahamiana naye ama mpenzi, mchumba ama hata ndugu yako, huwezi jua, siku hizi dunia imebadilika. Kwa hivyo tunatoa pole sana kwa familia ya Dr. Mabula Mahande kutokana na tukio hili la mauaji kwa binti yao Shairozi Mahande. Sawa, mimi ni Sami Bibi na hii ni 69 Media. Kikubwa endelea kutufuatilia hapa, subscribe, bonyeza alama ya kengele, uwe mwanafamilia bora kabisa kupata exclusive zetu zote na stories zingine ambazo zinaendelea hapa hapa. Keep on watching and listening 69 Media.